All evidence has shown that Gaucho was being used and planned the burning of vehicles in CBD, but he is also yet to be arrested. You know why? It only means one particular thing. He was sent by the state government of Kenya to do that. And for your information, did you see the pictures of the goons who were taking parts and parts and parts of those particular two cars? One of the car belonged to Wells Fargo, and Wells Fargo has come out clean and said that particular car, it was abandoned back in 2017 after being involved in an accident. So that truly shows that how Kenya government is incompetent, and especially the county government of Nairobi. Another thing that was noted during those particular ongoing goons abandoning, demolishing, it was a yellow band. It is a kind of a watch. The only watch that is being founded by two guys, Sakaja, Geoffrey Mosiria. Both two of them are in the government of Nairobi. So they planned for this particular whole things happening. And of course, it goes without a saying that there is also a text message that has leaked showing how Sakaja was organizing for all these particular criminals. It was definitely trending right now on Twitter. You can go and check it out. Another thing that we want to see is the Standard newspaper. Standard newspaper today have attacked a new one. This is a hit. Big fish free, small one fried. Another thing I want to update you on, it is yesterday evening. Kenyans were so furious about a Kanjo, and they did the unthinkable. They burned a Kanjo car. This is what happened in a layman's language. So it happened like Kanjo, that is the county police officers for collecting taxes. They were trying to violate some rights of a certain woman. They were harassing her. They wanted to put her in that particular vehicles. When you are arrested by Kanjos, you end up paying huge amount of money ili utoke huko. Je, kama mnajuanga, but tuondokee hiyo. Akina Onyango walichoma. Aki mnakuwa na upuzi by the way. Ti Onyango ni yeye alichoma. Eh? Okay. Jamigori amesema this time round hakuna Onyango and Otieno, it is Kenyans. That's good. Nilikuwa nimeisoma vibaya. Nyinyi mnakuanga na upuzi. Mr. President thought it was easy to rule Kenya. Haiwezi kuwa easy. And let me tell you, Mr. President, keep ignoring the voices of the people. You'll come to regret. Saa hii ile anga inatoka kwa wasee ndani. Unajua saa hii si ya kuforce, inatoka tu naturally. Unasikia umechoshwa na hii gava, unasikia ni kama utaiburusha huku makofi yenye haishi. Yaani imefikia to that particular extent that everyone is tired by this particular government. Everyone is praying for that particular moment. Aingie on the streets akiwa amewaka vibaya sana. Ukiona Wakenya tukifika to this extent, wachana na sisi. And people are saying Sakaja days are numbered, even him one term. By the way, talking about Sakaja, I think Sakaja is one of the most incompetent leaders that we have in the country. He is the city through violence. Kazi yake ni kutumanga tu machokora, endeni muharibu hapa, endeni muharibu hapa, endeni mchome hapa. That is the work of Sakaja. Hadi huanga na keti hivi chini najiuliza, Sakaja, unakuanga na akili kweli wewe jamani? Sakaja, unakuwa na akili kweli? Kama hivi ndivyo unafanya na una expect siku moja uchaguliwe president, utaipata kiti hata ya governor hutawaiona tena. And the story shall continue. Governors of Nairobi are one term. Hakunanga kumaliza.
Because a lot of them are incompetent. A lot. Lazima uangalie hapo nimesema a lot. Because ukisema hivyo vingine, otherwise hiyo shauri yako. Kaisel Kaseri anasema, "Where is Benni McCarthy?" Aha. Because here hapa mambo ilikuwanga moto. Hiyo ni out of topic. Huh? Sasa hii tuna discuss tu maandamano. And let me tell you. According to OCS Samson Talam, aha, imesema hivi: Albert Ojwang died inside Central Police Station cell, IPOA Commissioner Boniface Samati says as he confirmed OCS Samson Talam is a person of interest in this case. Wacha waseme venye wanasema, lakini sisi tunajua Albert aliuliwa nje ya police station. Ndio maana hiyo CCTV haiko na ndio maana kila mtu ana push for this particular agenda. Hamtaki kuarrest ule mtu alifanya hii mauaji, mnataka kushinda huku mkituzungusha kutuzungusha left, right and center. And let me tell you, we are not going to allow that. It is not going to happen because this time around Wakenya tuko macho, tuko macho because mbona wana protect huyu DI, hmm? Mbona wana protect DIG sana? Hata kila kitu ilifanyika kwa police station, haikufanyika huko. And let me tell you, Inspector General of Police Kanja, Kanja, endelea kutumika vibaya tu, siku yako itafika, utaonyeshwa dust. Unasikianga dust? Hiyo ndio tutakuonyesha. You will not believe chenye hata Wakenya watakufanyia. Hey. Ah, cheza na Wakenya, uliza Koome. And my guys, let me remind you this, that pressure piles on Deputy Inspector General of Police Langat after a petition was filed at the High Court of Kenya demanding his removal over the murder of Albert Ojwang while in police custody. Hakuna kitu mbaya kama mtu auliwe kwa police station because that is considered the most safest haven in Kenya. Hapo ndipo unasikianga hata criminals wanakuanga protected. Wewe ushaiona tao mwizi akishikwa na umati huanga anaomba polisi wakuje ili apelekwe police station because anajua police station ndiko huko at least kutakuwa fiti, but anajuanga akikaa hapa nje kwa mob huku utamalizwa. So out here is not safe. But sasa kwa police station watu wakifika ndio wanauliwa, si heri tukae huku nje? Do you know saa hii kila mtu anaomba apatane na mnyama kuliko polisi, ama ujipate kwa police station. And by the way, I'm loving what Kenyans you are doing. Kenyans saa hii mkishika mtu ambaye hana uniform ya polisi na anataka kushika mtu, anapigwa kichapo cha mwizi, because those are kind of police officers that we keep on hearing their stories. They are abducting people, they are trying to do this, blah blah blah. A lot of things that we don't want. We don't want. Hata hizi PR za nani, za kina Sakaja, kina Gaucho, hatuzitaki, hatuzitaki. The thing is, we ukishapatwa tao na unaua msee, we finywa, ama una abduct mtu na huna uniform, we pigwa pigwa malizwa. And let me tell you, do you know this particular year's demonstrations hizi naona zitakuwa kubwa kuliko za last year. Zitakuwa kubwa because of finance bill na Albert Ojwang. Hasira inaendanga ikipanda, si kupungua, huanga inapungua. Watu wakisikia na hawa watu wanatubeba ufala, hasira huanga inapanda. Alafu unakaa unasikia kulifanyika hivi na hivi, mara watu walifanyiwa hivi na hivi, hasira huanga inapanda. Uliona chenye ilifanyika on Thursday? Expect Tuesday ikuwe moto. Sasa on Thursday itakuwa fire. Next Tuesday na Wednesday itakuwa kirerebe, kutakuwa kukiwaka hivi because People on the ground are not being listened to. Finance bill inawekwa hapa, vitu zingine hazieleweki. Kila kampuni inaona, kila institution inashinda hapa ikikana. CAK walikuja wakasema hatukupatiana information, Safaricom hatukupatiana information. So DCI mlitoanga wapi information ya hao watu? Mlianza kuhack watu against the rule of law, si ni hivyo? Hii mnafaa kushandwa. See you around.